Ukimwi na nina mimba.
Sasa nataka kufahamu hapo, kwa sababu mara baada ya yule mzee kuanza kukuingilia pale, na kuna wakati hapo ukawa umesema tayari ukawa umezoea ile hali, hakukuwa na mtu mwingine tofauti na yule mzee labda uliwahi kushiriki naye?
Ukimwi. Sikuwa na mwanaume mwingine yoyote. Maana yake alinitawala kama mke wake. Na alikuwa ananikataza, alishaniahidi nikikukuta na mwanaume mwingine nitakufanyia kitu ambacho utakaa kukisahau katika maisha yako.
Kwa hiyo 100% alikuwa akihusika pale ni yeye.
Yeye ndo ambaye alikuwa anahusika.
Mm.
Yaani yeye ndo alikuwa, yani kama vile, yani alikuwa kama vile ni mke wake, yani kama mke mdogo. Alinikataza kabisa kuwa na mahusiano na mtu mwingine.
Mm.
Na mimi nikajua ni mtu mwema, nikajiachia, nikaenjoy maisha na yeye.
Mm.
Basi siku zikaenda, ndo nikaenda kupima, ndo nikajulikana nina mimba na nina ukimwi.
Virusi vya ukimwi. Aisee, pole sana. Kwa hiyo ikawaje sasa baada ya kupata yale majibu pale, mapokezi yako wewe baada ya yale majibu yalikuwa vipi, na je, ulimshirikisha?
Mapokezi yangu kama mtangazaji nilivyokuambia, sikuamini kwanza.
Mm.
Lakini yule dokta aliniforce niamini, akasema hiyo ndo hali halisi iliyokuwepo.
Mm.
We una mimba na una ukimwi. Yaani niliumia, nilikuwa nasikiaga ukimwi tu kwa watu, ukimwi watu wanaongea ukimwi, mimba watu wanaongea, lakini vilinikuta mimi. Yaani vilinikuta nina ukimwi na nina mimba. Basi nikakaa pale nilipopata nguvu, nikajisogea kidogo kidogo, nikafika nyumbani, nikaingia chumbani kwangu nikajifungia. Siku ile yani ilikuwa siku ambayo siwezi kuisahau. Yaani ilikuwa ni siku ya kulia, ninalia machozi hayatoki. Yaani sijui nisemeje. Yaani mpaka niliumwa ghafla mwili mzima. Basi nikakaa kidogo, usiku ukaingia, mama akarudi. Yaani ninajitahidi kujiweka hali ya kawaida ili mama asijue kinachoendelea, lakini nashindwa.
Mm.
Mama anarudi anaona kimya. Akanifuata chumbani. Mwanangu vipi, mbona upo katika hali hii? Nikamwambia hamna, mama anajisikia tu vibaya.
Mm. Mm.
Hospitali umeenda?
Mm.
Nikamwambia nimeenda tu hapo duka la madawa nimechukua dawa, lakini sasa hivi najiona nipo vizuri. Unajiona upo vizuri lakini mbona nakuona upo sawa?
Mm.
Nikamwambia mama hamna, mimi mbona nipo sawa.
Mm.
Basi yule mama akaachana na mimi. Akaendelea na mambo yake.
Mm.
Lakini baadaye usiku akamwambia mume wake, nimemwona Nasma hayupo vizuri. Nikasema, yule mzee akasema labda tu itakuwa uchovu uchovu tu, labda hajisikii vizuri tu, kachoka choka.
Mm.
Yule mama akasema haya, kukakucha. Lakini ile hali bado inanisumbua, bado sijakaa sawa. Ninajiuliza nitaanzaje kumwambia yule mzee na nitaanzaje kumwambia yule mama. Yule mzee nilikuwa sina shida naye, yule mama nitaanzaje kumwambia kitu hichi kilichonitokea?
Mm.
Kwa kweli kile kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Kadri siku zilivyokuwa zinaenda nilikuwa ninapungua. Yaani nilikonda ghafla kwa mawazo.
Kilichokukondesha hasa zaidi ni ukimwi ama ni ule ujauzito?
Kilichonikondesha zaidi ni mawazo. Si ukimwi wala si ujauzito, ni mawazo, ile hali nilivyoipokea, yale majibu nilivyopokea. Sikuamini mimi nina ukimwi.
Mm.
Yaani nilikuwa napingana na ile hali, lakini ndio ishatokea, sina jinsi.
Mm.
Najiuliza nitamwambiaje huyu mama mimi nina mimba tena ya mume wake, nitamwambiaje? Kile kitu ndio kilichokuwa kinaninyima mimi raha na kile kitu ndio kilichokuwa kinanikondesha. Nikasema liwalo na liwe, nitamfuata mzee, nitamueleza hali halisi iliyokuwepo. Kweli hiyo siku nikamkuta mzee kakaa zake sebleni, mama alitoka, nikamfuata. Nikamwambia nina maongezi na wewe, kwa sababu tulikuwa tushazoeana. Akachukulia kama masiala masiala, nikamwambia nipo serious, nina maongezi na wewe.
Mm.
Akanambia ongea. Nikamwambia nimetoka juzi hospitali na mama nimemdanganya, nina ujauzito na nina ukimwi.
Mm.
Uwezi amini yule mzee alikupo anakunywa maji mpaka glasi alidondosha. Aliposikia maneno yale alishtuka mpaka alisimama, yani kama alikuwa mtu aliyochanganyikiwa.
Kwa mshtuko.
Akaniambia unasemaje? Nikamwambia kama nilivyokuambia, nina ukimwi na nina mimba. Yaani yule mzee hakuamini. Alikataa kata kata. Kata kata. Hauwezi kuwa na ukimwi na wala huwezi, hata kama una ukimwi wewe ndio utakuwa umeniambukiza mimi ukimwi. Nikamwambia mimi ndio nimekuambukiza. Sawa, mimi nitakuwa nimekuambukiza ukimwi. Je, mimba? Je, mimba utasemaje? Ah, mimi ndio hivyo nimeshakwambia, kwanza mambo hayo usiniambie. Wewe utajua nini utakachofanya. Na ninakuomba usije ukamwambia mke wangu chochote, maana yake nitakuua. Alizidiki kusema hadi neno nitakuua. Niliogopa sana. Niliumia. Nikasema wewe leo hii unaniambia mimi utaniua? Ule wema wote uliokuwa unaonyesha, yale mapenzi yote yako wapi? Leo hii unaniambia utaniua? Akanyanyuka zake akaondoka. Yaani ndugu mtangazaji, yani sijui nikwambiaje. Nililia kwa uchungu. Yaani niliona dunia nzima nipo peke yangu. Yaani niliomba hata ardhi ipasuke niingie. Mtu niliokuwa namtegemea leo hii ndo ananiambia hataniua nikimwambia mke wake na hatonisaidia kwa chochote kile. Niliumia sana. Nikanyanyuka nikaingia zangu chumbani. Baadaye yule mzee akaja akanigongea. Nikamfungulia. Akaniambia njoo hapa. Yaani ikawa kama yani kunifusifusi, yani kama vile kuninyanyasa fulani, njoo hapa, kanivuta huko. Nikaenda. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Akaniambia naomba unisikilize kwa makini. Nikamwambia nakusikia, nakuomba vaa twende hospitali. Au la, uende hospitali ukatoe hiyo mimba. Nilishtuka, nikamwambia nikatoe mimba? Naomba uende ukatoe hiyo mimba tena haraka na mke wangu asijue chochote. Ah, sikukubaliana na lile jambo alikuwa anasema. Sikukubaliana nalo kabisa. Nikamwambia mimi siwezi kutoa mimba. Sawa, nitatoa mimba na huu ukimwi ulioniambukiza nitaufanyaje? Akasema nishakwambia nenda katoe mimba, alafu ukishamaliza hapo uje ukusanye vilago vyako uondoke. Sikuamini. Nikamwambia mimi mimba siendi kutoa. Akaniambia nimeshakwambia naomba uende ukatoe hiyo mimba. Akaondoka zake. Alivyoondoka zake mimi nikaingia zangu chumbani kama kawaida yangu, nikakaa, nikawa nawaza sasa nitafanyaje? Mama akarudi, nikajikaza hivyo hivyo. Siku ikapita, kesho yake nashangaa kuna mgeni kaja. Mbaba tu mtu mzima wa kawaida, kuna mgeni kaja, nashangaa mzee ananiambia vaa fasta uongozane na huyu mzee. Nikamwambia baba, kwani tunaenda wapi? Naomba uongozane na huyu mzee, yeye atajua sehemu yote atakapokupeleka, lakini naomba uongozane naye. Sawa. Nikaongozana naye. Nashangaa anaelekea hospitali. Tulipofika hospitali tumeingia mapokezi, tukaandikiwa kwenda kumuona dokta. Tukafika kule, yule mzee anaanza kusema naomba umpime huyu binti vipimo vyote. Kweli nikapimwa, majibu yakaja vile vile kwamba nina ukimwi na nina mimba. Yule mzee alishangaa sana, yaani alikuwa ni mtu wa mawazo sana. Akatoka nje fasta fasta, akachukua simu yake akaenda nje, nahisi akaenda kumpigia baba. Namsikia anaongea, yaani mzee vile vile alivyokuambia huyu binti ni kweli, hajadanganya. Vipimo vimesema hivyo hivyo kwamba kweli ana mimba na ana ukimwi. Basi tukaendelea pale hospitali, vipimo tukavipokea kama vilivyo, tukarudi nyumbani. Akamkabidhi vipimo yule mzee, akamkabidhi vipimo baba, yeye akaondoka zake. Tukawa tumekaa pale sebuleni, akaniuliza vipi sasa kwenda kutoa hiyo mimba? Nikamwambia mimba ipi? Si hiyo mimba ulikopo nayo. Nimeshakwambia nenda ukatoe hiyo mimba, la sivyo kusanya vilago vyako uondoke. Nikamwambia mimi mimba siwezi kutoa. Siwezi kutoa hii mimba.
Naogopa kufa na mimi siwezi kufanya kitendo cha uuaji. Huu ni unyama. Akasema hutaki, utaona nitakachokufanya. Mimi nikaachana naye. Nilivyoachana naye, mama akarudi. Mama alivyoniona alijiuliza sana, akanifuata. Akaniambia, kwani wewe mwanangu una tatizo gani? Nikawa namficha, nikawa naambia mama hamna tatizo la aina yoyote. Mimi naomba uniambie, kwa sababu nakujua jinsi ulivyo mwanangu, sio hivi nilivyokuzoea. Sijakuzoea hivi kabisa. Nilikuwa sipo tayari kumwambia. Japo kuna roho nyingine inaniambia mwambie ili aweze kukusaidia. Lakini upande mwingine nilikuwa naona nikisema itaniletea maafa zaidi ya haya nilikuwa nayo. Kwa hiyo nikamficha ficha tu mama pale, nikamwambia hamna. Nimeenda tu hospitali, nimepima, nimeambiwa nina UTI, naona ndio inanisumbua sumbua, ila mama mimi niko sawa. Basi mama kuendelea tena kunioji, mimi nikanyanyuka zangu nikaingia chumbani, nikaenda kulala, mama naye akaendelea na mambo yake. Basi siku ile ikapita, ukakucha. Mama kama kawaida yake akafanya mambo yake, akaondoka zake ofisini. Kwa wiki hiyo nzima mzee alikuwa haendi popote. Kama ataenda sehemu zake huko atarudi, lakini hakuwa anaenda kazini. Wiki ile yote niliyomwambia kwamba mimi nina mimba na nina ukimwi. Kitu kilichokuwa kinamtatiza yeye sana ni ile mimba na wala si ukimwi. Ye alishajijua kabisa tangu muda kwamba yeye ni ana ukimwi. Kwa hata nilivyomwambia nina ukimwi hakushtushwa na lile jambo, kwa sababu ni la kawaida na dozi ni anatumia. Kwa hiyo yeye kilichomshtua ni kuhusu kwamba mimi nina mimba. Basi ukakucha, mzee akaniita. Tumekaa zetu pale tunakunywa chai, mzee akaniita akaniambia, vipi mbona upo hivyo umekasirika? Nikamwambia kwani wewe hujui kinachonitatiza? Unavyoniambia nitoe mimba, mimi siwezi kutoa mimba na sijawahi kuua na sitodhamiria kuua. Hiki ni kitendo kibaya tunachofanya. Wewe ni mchungaji, kwa hiyo jambo hili unalofanya unaona zuri kabisa kwamba tukitoe kiumbe ambacho hakina hatia kweli. Akasema aha, basi bwana, nilikuwa naongea tu ili nikuone kwamba una nia gani. Tukawa tunapiga story tu, mara naona ghafla tu kabadilika, tukawa tunacheka tunafurahi. Akaniambia, unajua mke wangu, nataka nikwambie kitu. Si unajua mimi ni mchungaji na watu wengi wananiamini. Ambia wakija kujua hili jambo italeta aibu sana, hata mke wangu itakuwa chanzo cha familia yetu kuvurugika, watu watanichukuliaje? Nikamwambia sasa kwa nataka kusemaje? Naomba we urudi nyumbani. Nikamwambia nirudi kijijini, urudi kwenu Bukoba, mimi nitakuwa ninakuhudumia. Nitakupa pesa kidogo utaondoka, na nitakupa namba zangu za simu unazo, utakuwa unanipigia pale utakapokuwa na shida, nitakusaidia, nitakuhudumia kama kawaida mpaka utakapojifungua. Akanilazimisha mahaba tena, akarudi upya mpaka nikajisahau kama nina shida, kuna kitu kinachonitatiza. Kama ni yule wa mwanzo alikuwa ananibadilikia mpaka anadhiriki kusema kwamba ataniua. Kwa kweli sikuamini, nikakubali. Nikamwambia sasa safari itakuwa lini? Hata hatuwezi kuchelewesha. Kesho alfajiri, na wala usimwambie mtu yoyote. Kesho alfajiri uondoke, nitaenda nikakupandisha basi, utarudi kwenu kijijini. Kweli sikukaa kulifikiria kwa kina sana, kwa sababu nilimwamini, nikajua kabadilika, kasharudi kama mwanzo. Kweli saa 10 usiku kulivyokucha, nikakusanya usiku ule ule, nikapanga nguo zangu. Kulivyokucha akunipeleka yeye stendi, alishaandaa vijana, yule yule alionipeleka hospitali, yule yule akawa amekuja na gari akapaki nje. Nikaamka zangu mapema nikanyata ili mama asisikie, kwa sababu angesikia ishu ingekuwa ishavurugika. Baba akazuga kama anaenda chooni. Alipofika chooni akatoka. Alipotoka ndo akaniambia, yule kijana yule mzee alokupeleka hospitali yupo hapo nje na gari, atakupeleka stendi. Kwa hiyo ukishapanda gari Unipigie simu. Nikamwambia sawa. Sikuchukua muda, nikatoka zangu nje nikapanda gari. Kweli nikafika stendi, nikapanda basi. Nikampigia simu nikamwambia sasa nipo kwenye basi kama saa 12 hivi. Tukaondoka. Sikuamini kama ndo naiaga Dar. Tukaanza safari mpaka tukafika Bukoba, mpaka kijijini kwetu. Sikuamini nilichokikuta kijijini kwetu. Kijiji kilikuwa kimebadilika sana, sio kama nilivyokiacha mwanzo. Nikafika kwa wale watu wanaonijua, walifurahi waliponiona. Nikafika mpaka pale nilipokuwa naishi kwa wazazi wangu.
Kwa wazazi.
Sikuamini nilichokikuta. Nikakuta baba yangu hayupo wala mama yangu hayupo.
Walikuwa wapi?
Walikuwa wamefariki dunia wote wawili.
Wote wawili.
Waliumwa tu ghafla, ameanza baba, mama naye akafata. Pale penyewe, ndugu mtangazaji, tulikuwa tumepanga. Walivyofariki wazazi wangu, wakahamia watu wengine. Kwa hiyo nimefika pale nakuta watu tofauti. Wananiambia, nauliza wale wazee waliokuwa wanakaa katika nyumba hii wako wapi? Wanasema sisi nyumba tumeikuta tupu, tumekuja tumepanga, lakini ninavyosikia tetesi wamefariki, sikuamini kwa kweli. Nikaenda mpaka kwa ndugu zangu waliokuwa wanatuzunguka pale pale kijijini, walivyoniona hawakuamini. Hawakuamini kabisa, wengine hadi walilia walivyoniona. Nikaambia jamani, nimefika kule nyumbani wananiambia wazazi wangu wamefariki, hivi ni kweli? Akasema kweli wazazi wako wamefariki. Nikaanza kulia, walinisema sana sana, na huku wengine wananipa pole. Walinisema sana kwa kitendo nilichokifanya. Kwanza mamangu alikufa na pressure nilivyotoroka, hajui nilikopo wapi. Babangu mawazo, maisha magumu. Yule mzee alikuwepo na vitu vyake, alikuwa vitu vyake walioahidiana kwamba mimi atanioa, alikuwa anamfanyia fujo. Yaani mpaka amefikia stage mpaka wazazi wangu wote wamefariki. Sikuamini. Nikaa najiuliza sasa naanzia wapi kukaa? Sielewi. Ndugu wengine mpaka wamenitenga kwa kitendo nilichokifanya. Yaani ni kama nimewadhalilisha. Basi na ukiangalia ile nyumba tulikuwa tumepanga, bora ingekupo nyumba yetu, ningesema ningekaa pale maisha yaendelee. Basi nikasema sasa hapa nianze kuhangaika pa kukaa kwanza. Ukiangalia na hali yangu nilikopo nayo, na mimba, najisikia ovyo ovyo. Basi nikasema hapa kwanza, cha kwanza nikamtafuta yule alonifanyia mpango mpaka nikafika Dar, nimtafute labda ataweza kunistiri nikae kwa siku mbili hizi tatu, mpaka nimpigie mwenye mimba hii nimueleze hali halisi au anitumie hela nianze maisha yangu. Kweli nikamtafuta nikampata. Nilivyompata nikamuelezea hali halisi. Akaniambia kwa sasa siwezi kukusaidia na mimi nina matatizo vile vile. Kwa kweli yani alinikana kama anijui. Kwanza mzee wako siri ilijulikana, mzee wako kanifata hapa, ndugu wote, yani kama vile yani wamenisema kweli, yani nimegombana, yani naomba tu utoke hapa, manake wakishajua kama nipo na wewe wataweza hata kuja kuniua, na mimi hapa nina mpango wa kuhama hiki kijiji. Ulinitafutia matatizo makubwa sana. Yani sikuamini. Nikamwambia nani alojua, nani alomwambia mzee wangu kama yeye ndo watu wamesema wenyewe hivi na hivi. Sasa yani pale ndo aliponivuruga kabisa. Sina pa kukaa, sina pa kwenda, ndugu amenikataa. Sasa nikaanza kuhangaika. Hela nilikopo nayo nikasema ngoja nipange chumba kwanza pale pale kwa wazazi wangu, kwa sababu kulikuwa kuna vyumba vingine. Kweli nikaingia, nikaongea na mwenye nyumba, nikamwambia ngoja nikishaongea na baba watoto wangu nitakumalizia hela yako. Nikaingia pale nikakaa, maisha yakaendelea. Nilivyofika
Kwa pale sasa ukawa unaishi mwenyewe, hakuna wazazi, ndugu wala nini, peke yako sasa.
nilikuwa naishi mwenyewe, ndio ndugu wote walinikataa, wanasema kwamba nimewadhalilisha. Na ukiangalia wazazi wangu wamefariki dunia, yule naye Fanyia mpango kwenda kule Dar akanikataa. Yaani nikaa sina msaada wowote. Basi nikatafuta chumba nikawa nakaa. Wiki mbili zikapita naona kimya. Yule baba akawa hanipigii simu hata kunijulia hali. Nikasema mimi ngoja kwanza nimtafute.
Ulipanga chumba kwa pesa ipi ambayo alikupa na yaani alikuachia hela kidogo wakati unaondoka?
Aliniachia hela akaniambia itakusaidia saidia siku mbili tatu, na mimi nitakutumia hela zingine za matumizi. Kwa hiyo nikaa sina sehemu ya kukaa, nikasema ngoja kwanza nipange kwanza, nikae nitulize akili yangu nini cha kufanya. Nikaamua kuchukua jukumu la kumtafuta. Kila ninapopiga simu yake haipatikani. Kila ninapopiga simu yake haipatikani. Yaani nilichoka ndugu mtangazaji. Yaani nilikuwa kama mtu ambaye nilopigwa na butwa, yani kama yani sijui nikwambiaje. Sababu mtu nilokuwa namtegemea ndio hivyo, kila ninapopiga simu haipatikani. Kila ninapojaribu kupiga simu haipatikani, sina msaada wowote. Na huku pesa inazidi kuisha. Na huku tumbo linazidi kukua, miezi inaenda, siku zinaenda. Sijaanza hata dozi ya ukimwi. Basi nikasema sasa hapa cha msingi ni kurudi tena Dar kwenda kumtafuta, kurudi pale pale kwake kwenda kumtafuta yule mzee, nimueleze hali halisi, kwa nini umeniambia nirudi kijijini alafu haunijali kwa chochote, hamna msaada wako wowote. Kweli nikakaa kama siku tatu, siku ya nne nikapanda basi nikarudi Dar mpaka nyumbani kwa yule mzee. Nilivofika nikakuta hamna mtu, wameenda kazini. Nikakaa pale nje mpaka alivyorudi. Walivyorudi walivyoniona alishtuka sana yule mzee alivyoniona. Yule mama naye akashtuka. Hakuamini kama ningeweza tena kurudi Dar. Basi tukaingia ndani. Tulivyoingia ndani, yule mzee akaanza kuniuliza maswali. Ulikuwa wapi? Yaani akawa amepaniki alivyoniona. Akaona sasa hapa mimi nimekuja kusema ukweli wote kwa mke wake.
Yaani anauliza ulikuwa wapi kama hajui kilichokuwa kinaendelea.
Akawa anapayuka, ulikuwa wapi? Yaani akawa ananifokea, anataka kunipiga. Yule mama akawa anamzuia. Kwa nini unataka kufanya kitendo hicho? Unaona huyu malaya alikuwa sio huko, alikuwa sijui na wanaume zake, sio mpaka sasa hivi sijui kaja na mimba. Akanisema sana, akanizalilisha. Sasa yale maneno alikuwa anaongea, yule mama naye akajua ni kweli. Na akiangalia kweli nina mimba. Sema kweli yule mama alinichukia sana sana, mpaka alizidi kwenda kuchukua begi langu kunitupia nje. Huwezi kutuzalilisha namna hii, sisi ni watu wa dini, tunajulikana. Huwezi kutuletea uchafu kama huu ndani ya nyumba yetu, naomba utoke. Yaani sikuwa na chochote cha kuongea kusema kwamba mama, hii mimba ni ya mume wako. Nilikuwa nalia. Siamini kama yule mzee angenifanyia kitendo kama hichi. Nilikuwa nalia, lakini hawakujali. Walinitoa nje kama mbwa, wakanitupia na mizigo yangu. Sikuamini kwa kweli. Yaani yule mzee ndo alikuwepo, yani yeye ndo alikuwepo mstari wa mbele kunituhumu mimi kwamba mimi ni malaya, nimekuja kumharibia jina, yeye ni mchungaji anajulikana, nimemletea laana ndani ya nyumba yake. Yaani sikuamini kwa kweli, nilibaki nalia, sikuwa hata na nguvu za kuongea. Basi wakanifukuza ndani ya nyumba yao, wakafunga geti. Nikakaa pale nje nikaa nalia. Sasa najiuliza nifanyaje? Nifanyaje na hali yangu hii? Nikajua huko nitapata msaada, sijapata msaada wa aina yoyote. Basi nikaa nimekaa pale nje nalia mpaka giza linaingia, mimi niko pale pale. Nikajiuliza kwenda kijijini kurudi siku hii siwezi, nimechoka na hali yangu hii. Basi nikamfuata mshirika wake mmoja, nilikuwa najua anapokaa, nikaenda nikamuelezea hali halisi. Nilistaajabu na yeye alivyonihadisia. Akasema mwenyewe nasikia tetesi kwamba Huyu mchungaji ni tabia yake, sio wewe mwanamke wa kwanza kukufanyia hivyo. Ni tabia yake kudhalilisha watoto wadogo kama nyinyi. Na inasemekana kwamba huo uchungaji wake anatumia ushirikina, ndio maana anafanya vitendo kama hivi. Sikuamini.
Mm.
Kweli akanistiri, akasema sasa utafanyaje? Nikamwambia mimi tu naomba tu nirudi kijijini kwa sababu sina ndugu wa aina yoyote kama nilivyosema. Nilikuwa sina ndugu wa aina yoyote yule. Nilienda pale kama kufanya kazi, ndo haya yalonikuta. Mimi tu nachohitaji tu nirudi kijijini kule kule, nitajua cha kufanya. Akaniuliza nauli unayo? Nikamwambia nauli ninayo, hata kama haitonifikisha nitaomba huko huko, hata kwenye mabasi watanisaidia. Basi sawa, akanistiri nikalala. Kesho yake nikashinda, alfajiri yake nikaanza safari, nikapanga nguo zangu. Kweli kulivyokucha saa 10 akanisindikiza mpaka stendi, akanipa na hela kidogo ya kulia njiani kama 20,000. Nilimshukuru sana. Nikapanda basi mpaka kijijini,
Mm.
nikarudi. Sasa nikawa najiuliza naanzia wapi? Ndugu ndo kama hivyo kweli wamenikataa, sijui nifanyaje. Basi nikafikia pale pale nilipotoka, nikaweka mizigo yangu, siku zikaenda. Nikasema sasa hapa kilichobaki ni kulima tu, kutafuta hela. Basi nikawa nafanya kazi zangu za kulima lima, kutokea tenda kama hivi, mtu anataka nimlimie japokuwa na hali yangu, hata kama nitalima siku ngapi, ila napata hata hela ya kula.
Mm.
Nikaenda nikaanza kliniki, nikawa naenda kituo cha afya, nafuatilia dozi vizuri, sababu nilishajikatia hadi tamaa. Wale wauguzi wakawa wananipa moyo, usijali, inabidi ujipe moyo tu, ule vizuri ili upate kujifungua mtoto wako, na dozi inabidi uanze. Nikaanza dozi ya ukimwi, virusi vya ukimwi, nikawa nafuatilia kliniki vizuri. Basi maisha yakawa yanaendelea.
Yaani maanake mpaka sasa hizi bado wana unajitegemea wewe mwenyewe.
Bado najitegemea mwenyewe, nalima lima, naenda sokoni, nikishalima natembeza vitu vyangu, nitakachopata ndo nakula.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi mimba yangu na miezi 5. Basi naendelea na maisha yangu hivi hivi, japokuwa ni ya shida, napata shida sana,
Mm.
ila ndo hivyo, sina jinsi.
Na vipi kuhusu swala la afya, la kuhusu dozi, umesema unaendelea vizuri tukutumia?
Dozi naendelea vizuri kutumia, na kituo cha afya ameniambia hizo ndo muhimu sana, inabidi nizifuatilie, na ninazifuatilia sana kwa sababu yani kama yale ndo maisha yangu, nazifuatilia.
Mm. Sasa wewe unajishughulisha na nini hapa sasa hivi kuweza kujikimu wewe kama wewe na tumbo hilo na nini?
Kama nilivyosema, najishughulisha na kulima, japokuwa mimba inazidi kuwa kubwa, kulima inakuwa shida, wengine majirani wengine wananisaidia chakula.
Mm.
Siku nikipata nakula, siku nikikosa basi nalala, siku inapita hivyo, kwa sababu ndugu wote wamenikataa, wamenipinga kabisa kwamba nimewadhalilisha kijiji kizima. Basi
Kona hapa nipo kwako.
maisha yanaendelea.
Aisee, pole sana.
Asante.
Ah, aisee, mkasa wako ni mzito kidogo, unasikitisha, lakini nafikiri wazazi watajifunza. Wazazi watajifunza sana kupitia wewe. Unajua, kwa sababu mpaka leo bado kuna wazazi wanaamini kwamba mtoto wa kike hafai, yani hastahili kusomeshwa.
Kweli
Mtoto wa kike ya kwake ni ndoa tu, kuzaa na vitu kama hivyo. Nafikiri tatizo lilianzia kwa wazazi. Mfano, wazazi wako wasingepatwa na hizo imani za kutaka wewe kuacha shule na uende kuolewa, huenda ikawa hata wazo la kutoroka kwenda Dar es Salaam na kufanya kazi za ndani lisingekuwapo. Kwa hiyo nafikiri tatizo lilianzia kule kwa wazazi.
kweli
Kwa wazazi tuendelee kujifunza kwamba swala la elimu ni la watu wote, kwa sababu dunia ya sasa inahitaji zaidi watu kuwa na ujuzi na kuweza kujikizi katika maisha yao ya kawaida. Kwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume, wote ni sawa tu kwenye swala la elimu. Wapo mfano hai ni kama vile sasa hivi tunaongozwa na rais mwanamama na anaendesha vizuri tu. Kwa hiyo kila mtu ana haki sawa.
Mimi nafikiri katika ile watu watakuwa wamejifunza sana. Huenda ikawa kuna wengine wapo katika hali kama ya kwako, anaweza akapata tumaini jingine jipya. Huyu dada ni jasiri, japokuwa vikwazo alivyokuwa amevipitia ni vigumu, kwa sababu kama pale alipokuwa umeachwa na ule baba mle ndani, haikuwa rahisi wewe kuepuka, haikuwa rahisi kwa sababu ni mgeni na mko wawili na yeye ni mkubwa. Ilikuwa kwa namna yoyote ile lazima angeweza kukushawishi kwa sababu ana pesa na ukubwa wake, na alafu pia ni bosi wako. Kwa hiyo nikupe pole kwa hilo, lakini nikupe matumaini kwamba kuwa na maambukizi sio mwisho wa maisha. Wapo ambao wanaishi na wanaishi na matatizo kama hayo na wanaishi muda mrefu tu. Kwa hiyo nikupe moyo zaidi kwamba uendelee tu kupambana, uendelee kumuomba Mungu pia, jifungue salama. Huwezi jua mtoto utakayemzaa atakuja kuwa nani, anaweza akaja kuwa mkombozi wa maisha yako. Lakini pia kwa wale wadau ambao wanaweza wanamuona hapa na wamesikiliza vizuri story yake, basi wanaweza wakamsupport kwa namna yote kutokana na mazingira ambayo tumemkuta nayo, na kuhakikisha basi furaha yake inarudi. Ni bado binti mdogo sana kiuhalisia, sasa hivi angetakiwa ndio yuko form 1 au darasa la 7, maana ni 2020 ulisema, kwa hiyo ni 2022. Kwa hiyo angetakiwa yani bado yuko shule. Kwa hiyo nafikiri tutaweza kujaribu kuangalia namna gani ya kuweza kumpambania, kuweza ajifungue kwanza salama, awe na uhakika wa sehemu ya kuishi nzuri na vitu kama hivyo. Kwa umoja wetu nafikiri tutaweza kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo mimi nikupe matumaini sana, lakini pia nikupe pole sana.
Asante.